Uwanja uwe msafi.
Mechi kubwa.
Inakuja kesho, uwanja mchafu. Watu wamefungwa, wamesahau kufagia uwanja huko. Sasa wamefungwa, wamefungwa, wameondoka. Tuweke vitu sawa. Tuna jambo kubwa kesho hapa. Bwana waandishi, kaeni kwa hivi kidogo tuweze kupata njia huko.
Sogea kwa nyuma waandishi, sogeni jamani, kwa nyuma.
Njia imechafuliwa sana
Sogeni. Mama amewekeza sana.
Kisikia wa mishari hasidini za hasada. Wa mishari hasidini za hasada. Baba yao walioyaweka ndio wanasafishwa leo, wataishi hapa hapa kwa uwezo wa Allah.
Wasema kweli.
Nasema kweli.
Kusanya hapo, mnakusanya.
Si wamechoma moto jana, uwanja wamechoma moto hawa. Wanarudia wenyewe sasa hivi.
Mmoja ambaye
Kwa uwezo wa Allah.
Shike na mkono, safisha kwanza. Hii hapo kama hivyo.
Haya, shika shika.
Content huyu sasa. Jamani, hizo ni sumu. Jamani. Karatasi eh. Mambo mazito yametokea humu leo.
Mambo mazito.
Ah, tusogee, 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 tusogee.
Tusogee, tusogee.
Tusogee, tusogee, tusogee.
Sawa, tutafanya interview baadaye.
Tumwona msemaji
Hapa kuna mengine haya hapa, kuna mengine haya hapa.
akiwa wanasafisha uwanja wa Mkapa baada ya watani wao wa jadi.
Gani nyinyi mpaka mnakula karanga, mnachafua uwanja sasa hivi? Mnakula ndizi makoro. Makoro amekula mpaka ndizi.
Tumwona msemaji
Hapa kuna mengine haya hapa, kuna mengine haya hapa.
akiwa wanasafisha uwanja wa Mkapa baada ya watani wao wa jadi.
Gani nyinyi mpaka mnakula karanga, mnachafua uwanja sasa hivi? Mnakula ndizi makoro. Makoro amekula mpaka ndizi.
Wakazi wa Temeke jana. Bana, jana Yesu mmeona. Wakazi wa Temeke jana. Wakazi wa Temeke wote hapa. Temeke hapa, Chang'ombe, Mtoni hapo, kuja hapa Keko. Jana wamelala kwa wasiwasi kweli kweli, huwezi kuamini. Wanaona moshi unafuka hapa kwa Mkapa, wakajua uwanja wetu unaungua. Wakatoa taarifa polisi, serikali za mtaa, wajumbe kuja kuangalia nini kinaendelea. Kumbe maskini ya Mungu, tunajua watu wanajiandaa na mechi, kumbe walikuwa wanapika futari hapa. Hamna shughuli ya maana waliofanya. Pika futari ya magimbi hapa, si tunajua hajiandaa na mechi.
Futari ndio imetoa moshi kiasi.
Moshi mkubwa namna ile. Wewe unaandaa timu mkakati mkubwa striker Jobe wewe.
Jobe Unaambiwa Jobe magoli.
Siara, wewe.
Kabisa eti mnakaa mnakunja sura, mnarukaruka mtaani striker Jobe. Wewe subutu.
Kwani wewe Jobe unamchukuliaje?
Kitu cha maana Jobe alichokifanya nchi hii ni kunyoa zile dread tu toka amekuja. Kawa kanyoa kama mwanafunzi.
Mambo mengine.
Mengine yapi sasa? Striker anakuambia anakimbia hii.
Lakini Ali, tuambie nini siri ya kufanya hiki kitu? Wewe umeona kitu gani mpaka mmekuja kusafisha uwanja?
Tumekuja kusafisha uwanja wetu, uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuliwaambia Waafrika kesho Jumamosi kuna mchezo mkubwa zaidi barani Afrika. Umeelewa bwana? Na sisi kama wananchi, jukumu letu namba moja ni kuhakikisha Afrika yote itazame eneo likiwa safi. Ndio jukumu letu hilo. Kwa hiyo chunusi, harara, miwasho yote ambayo imetokana na leo tunataka tuisafishe. Tutoe pale nje Benjamin Mkapa kwenye geti kubwa, tutupe nje huko, tuikaribishe dunia nyingine kesho, watu waje washuhudie football ya viwango vya juu, football ya dunia kesho inakwenda kupigwa pa Yanga na Mamelodi Sundowns.
Kwani uwanja umechafuka?
Tupisheni, tusafishe sana sana, umechafuka uwanja sana, watu wamekaa, wamekula karanga, wamekula sijui nini, mandizi,
Wapi, eneo gani?
Kula ndizi.
wana raha gani?
Una raha gani mpaka unakula karanga?
Semaji, vipi kutakuwa na harakati za kufanya usafi na huko ndani ya uwanja kabisa?
Sehemu zote tunakwenda kusafisha uwanja. Nyie ndugu zangu wameenda kulala kalaleni waandishi, sisi ndo tukumekucha, tuko hapa. Yaani sisi ndo kumepambazuka, ndo jogoo amefanyaje? Amewika, tupo sana hapa.
Mechi imeanza.
Tunaanza nje, tunakwenda kusafisha ndani, kusafisha vyumbani, tunawasubiri Mamelodi hapa. Waambieni wa Tanzania, Yanga tumewakeshea wa watu, tunakesha nao leo hapa.
Kitendo cha ninyi kufanya usafi hapa inamaanisha kwamba mnakwenda kumfunga Mamelodi Sundowns.
Tunakwenda kutoa nuksi. Changanya story. Hapa tunakwenda kwanza kutoa nuksi. Unajua mchezo wa leo uliangaliwa na watu wengi. Lakini pia rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia alikuwa kwenye TV akiangalia huu mchezo. Wallahi nimemsikitikia sana mama yetu.
Kwa sababu gani?
Yaani huu muda angeweza kuangalia hata Mama Kimbo akaenjoy. Angeweza kuangalia Mama Kimbo akaenjoy, kaja akaangalia msiba mzito.
Kwa mbali hujaona chochote kilichofanyika na mtani wako?
Ah, wewe sababu umeona, niambie kipi zaidi ya kuingia na kutoka?
Mimi nimeona wameutwanga mwingi lakini nafasi haikuwa kwao.
Upi ule utonga mwingi, mpunga au mchele bwana?
So wamekosa nafasi.
Utonga vipi?
Boli.
Hem, tupishe kwenye tukata kwenye geti kubwa.
Kwa sasa hivi mnaelekea mpaka wapi yani?
Utatusumbua. Geti kubwa hapa. Hapa. Ona watu walikuwa na raha gani hapa? Mpaka wakala hivi.
Taka zote yote hizi Alafu sasa tusafishe uwanja sisi.
Kwa raha gani walizokuwa nazo wakala hivi? Sasa tusafishe uwanja sasa. Njoo kwenye geti hapa. Hii ndio njia ya kuingilia kesho viongozi.
Ipi?
Hii hapa.
Hii hapa.
Na yenyewe nayo tuisafishe sana, ona uchafu.
Wamechafua sana hapa.
Hapa kwa viongozi tupasafishe vizuri hapa. Pawe safi.
Hapa ndo anapita GSM hapa.
Aya, GSM akipita hapa.
Jamani GSM anapita hapa jamani kwa jamani hapa njoo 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 njoo.
Hapa. Unaona mambo haya? Twendeni wananchi hapa.
Twende twende twende.
Hii ndio njia ya GSM kesho akija hapa.
Njia hii. Hii njia ya bosi. Wewe nuksi nuksi hiyo. Hiyo nuksi usishike. Shetani unashika.
Hii ndio njia ya GSM kesho.
Gari bwana pitaje uchafu. Sogeza nyuma nyuma.
Shike na mikono mnavurika.
Rudisha nyuma. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma tufagia.
Godi. Bora soni na mtu. Soni kufagia godi.
Sogea, vijana hawa.
Sogeza bwana.
Wafagia, sogea, sogea. Sogea hicho. Hapa sema na
Sogea
hapa.
Kwa na tukio la leo walikuwa jana wanapika futari. Tunamwona hapa pia Godi Yanga yupo ambaye huyu ni shabiki mwingine ambaye ana mvuto kwenye klabu ya Yanga kwa sasa akiongoza
Mama sana tajiri ni Tanzania hapa bosi yuko mmoja tu. Ambaye anaweza kanunua tiketi na watu wakaenjoy. Hata wewe unaona bosi anauza energy. Wewe bosi au chwala? Ah wewe. Wewe bosi kila siku anatengeneza season. Yaani bosi anatengeneza season kila siku. Oh Simba taiacha, oh Simba mbovu, oh si wachezaji siku na watu wananihujumu. Basi fanya amua jambo moja tu. Sisi ndo Yanga. Ngoja tutengeneze sehemu ya bosi kupita.
Mnajiamini sana wananchi.
Sisi ndo wananchi, sisi ndo watoto wa Mama Samia. Hatuna mbambamba, hatuna maneno. Sisi tunasema kama wamenuna leo, kesho waje wafurahi. Kesho waje wafurahi. Kama wamenuna leo, kesho waje, kama wamenuna kesho waje wafurahi. Hey.
Wanangu, hadi mashabiki.